Huku kiangazi ikizidi kutatiza shughuli za kibinadamu kaunti ya Kajiado, swala la mabadiliko tabia nchi au kwa lugha ya Kimombo climate change bado inazidi kuathiri wananchi hawa. Ili kuwafahamisha na kuwafunza wanarika na kinadada kuhusu mabadiliko tabia nchi katika kaunti ya Kajiado, shirika la kiserikali cha Youth Senate ilizuru kaunti ya Kajiado na kuandaa kikao maalum na wanarika hao kuhusu mabadiliko tabia nchi. Huyu hapa ni Nyongesa Michael Haduyu ambaye ni mmoja wa viongozi kutoka African Youth Commission.
Nilipata mwaliko kutoka na partner wetu mmoja ambaye anaitwa Youth Senate Kenya kuja hapa Kajiado kuwa na maongezi na kuwa na kikao na vijana wa Kajiado ili tuweze kuelewa mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change ni nini na inadhuru aje vijana na youth kwa jumla. Tumeweza kuwa na kikao kizuri ambacho nimewaeleza climate change kwanza ni nini, kwanza na mwanzo wa definition, na ukiulizwa mabadiliko ya tabia nchi ni nini, waweza kufahamu kwa Kiswahili na Kiingereza nini ambavyo vinafanya mabadiliko ya tabia nchi kutokea, yani causes. Tukaenda kwa effects, vile vitu ambavyo vinatokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kisha tukaenda tuwawezaje kusuluhisha swala nzima la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mambo ya sera ya mabadiliko ya tabia nchi katika dunia nzima, mambo ya UN, Umoja wa Mataifa wahusika vipi? Kwa hivyo nimefurahi kufanya kazi na vijana wa Kajiado na nimependa kikao hichi, manake hao ndio wamekuwa wakija na suluhisho wenyewe.
I'm Sheila Cindy Anyango, the Youth Senator Migori County, and I'm the chairperson for the Climate Change Committee in the Youth Senate Kenya. The Youth Senate Kenya is an organization that is in the 47 counties, and we're represented by county youth senators. The reason we felt is as an organization for a very long time, it's an organization that was formed in 2014, but for a very long time we felt like the youth, or we feel like the youth have not been in some critical conversations on matters that affect us directly, because as we are aware, the youth are more than 70% of the population. Most of the people are in the rural areas. So in counties like Nairobi, we have a lot of empowerment initiatives, but when it comes to the counties, we need to involve more youth.
Viongozi wa vijana kutoka tabaka mbalimbali hapa kaunti ya Kajiado pia walikuwa na ya kusema kuhusu mafunzo hayo na jinsi watakavyotekeleza.
Majina anaitwa Leni Lengen Lengete, mi ni mkazi wa hapa maeneo ya Kajiado, mi ni mzaliwa bado wa hapa, na pia ninafurahi kwamba mimi ni mwanarika kati ya wanarika waliokutana kwa siku ya leo. Tumetangamana kwa minajili ya kuleta uhamasisho katika jamii yetu ya Wamasai na pia katika wafanyikazi wa vitengo mbalimbali katika kaunti hii ya Kajiado, na tumekuja kuafikia kwamba kati ya mambo ya mabadiliko ya tabia nchi ama climate change, tumekuja kujua kwamba ni ile mambo ambayo tunayafanya katika hali yetu ya maisha ya kila siku kama nyumba, ndiposa inapata kuleta yale madhara. Kwa mfano kama vile unavyoangalia ukataji wa miti, unaangalia hali ya kuuza changarawe, unapata kwamba haya mambo ambayo tunayafanya ili tupate kujikimu yana madhara. Na pasa na hayo, tabia hizi pia tunaweza tukafanya mambo zingine kama vile kukuza nyuki, kukuza samaki, mambo zingine kama kupanda miti kama ile ambayo rais alisema katika COP 27, mambo ya carbon interest, ile carbon ambayo unapanda miti ikifika kiwango fulani unalipwa na ministry, ni jambo ambalo lilitufurahisha sana, na sisi kama vijana tumepatana kwa siku ya leo pate kuhamasisha kwamba kuna madhara mengi ambayo yanakuja katika climate change. Mambo ya biogas, haya ni mambo ambayo yanapatikana kwa urahisi katika jamii yetu na ni mambo ambayo haiwezi ikaathiri anga.
Mabadiliko tabia nchi inachangia sana hali mbovu ya ukame inayoshuhudiwa kaunti ya Kajiado. Je, wananchi wanahusika vipi kwa swala nzima la mabadiliko tabia nchi? Nikiripotia Bus Radio kutoka eneo bunge la Kajiado ya Kati, jina langu ni Victor Juma.